Mfuatiliaji na mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, ni wakati mwingine tunakuja hewani tukiwa tunakuletea changamoto mbalimbali ambazo binadamu au Watanzania wenzetu wamekuwa wakikutana nazo. Leo ni siku ambayo nikiwa nyumbani nimepata ugeni. Mgeni huyu sio mwingine, atatuambia majina yake na atatuambia ni nini haswa kilichomsibu hata kanitafuta nyumbani kwangu siku ya leo. Karibu sana.
Asante sana Dafrola.
Hebu niambie, kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kukuona na umekuja nyumbani, lakini nikikuangalia una huzuni. Hebu tuambie nini haswa ambacho kilikusibu?
Kwanza kabla ya kusema nini kimenisibu, kwanza nimshukuru Mungu kupata bahati ya kukutana na wewe, kwa sababu nimefanya juhudi za kutafuta mara kadhaa, na mara ya mwisho nimekuja nikaambiwa ulikuwa una event kubwa unaifanya ilikuwa inahusia kina mama ambao wamefanya vizuri katika shughuli zao. Kilichonileta leo ni kufuatia taarifa ambazo nimekuwa nikiziona nikiwa na afya yangu njema, lakini hata ushauri wa watu ambao nimeupata kufuatia watu wengi ambao wamepita katika asasi yako ya Nitetee Mnyonge, ambao wamekuwa na matatizo kama yangu au zaidi ya yangu, lakini kwa kupitia mlolongo huu wengi wamepata suluhu ya matatizo yao. Kwa hiyo nikaona kwa sababu na mimi ni miongoni mwa watu ambao tumepata matatizo makubwa, si vibaya nikaja kwako tukazungumza na wewe, lakini kwa kupitia wewe naamini Watanzania watanisikia na naamini wana moyo wa kusaidia, na hasa wakilisikia tatizo langu, basi mimi nimepambana kwa muda mrefu. Kwa hiyo imefikia mahala nione sasa iko haja ya kulitua hili jambo kwa Watanzania wenzangu, kwa walimwengu, walione waone namna gani ambavyo wanaweza wakanisaidia na mimi nikatanzuka na tatizo hili. Mimi nilipata mtihani mkubwa, nilimwagiwa tindikali. Mimi naitwa Mustafa Omari Mustafa, lakini wengi wananifahamu kwa jina la Ulamaa. Nimekuwa nikiishi Ghana, kata ya Nyamanoro, wilaya ya Ilemela, karibu asilimia 70-75 ya maisha yangu yote nimekuwa pale. Na nilikuwa mjasiriamali nikifanya shughuli zangu, nikimiliki maduka ya miamala ya kifedha. Kabla hapo nilikuwa nafanya kazi kampuni ya simu Tanzania TCL, baadaye nikaanza shughuli zangu kama mjasiriamali mdogo, nikaanzisha biashara ya kupigisha simu, baadaye kadri mlolongo ulikuwa unakwenda biashara ya miamala ya fedha na kuuza vitu kadhaa vya simu kama housing, charger, battery, memory card na kwingineko. Lakini nachotaka kukizungumza leo ilikuwa ni tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2014 majira ya saa 2 kasoro usiku. Nilikuwa dukani kwangu, sijui hili wala lile, na nakumbuka nilikuwa naangalia TV, nilikuwa kipindi cha marudio, wanamuonesha dada mmoja alikatwa mkono Igunga albino. Alikuwa katika hospitali ya Nkinga, iko mkoani Tabora, wilaya ya Igunga. Kwa wakati aliangalia lile tukio, nilikuwa nalo kwenye simu yangu, lakini nilikuwa naliona pale linahuzunisha. Basi watu wasiofahamika, inasadiki kuwa alikuja na pikipiki, ilikuwa ni Jumapili, kwa mimi nilikuwa niko ofisini mule, kwangu kuna mwanga, nje kuna giza. Kwa kilichokuwa kinaendelea nje mimi nilikuwa sikioni, lakini kuja kushtukia tayari watu wameshaingia ofisini, nikiamini ni wateja. Kwa nilitaka nigeuke niweze kuwahudumia wateja wangu. Kwa kitendo cha kugeuka kuangalia, kutoa macho yangu kwenye runinga kuangalia watu ambao wamekuja, ndipo nikakutana na kimiminika chenye maumivu makali sana ambacho kimeathiri macho yangu. Jicho la kushoto halioni kabisa. Jicho la kulia lina uoni hafifu sana. Shingo yangu imeathirika, imelemaa mpaka saizi shingo, lakini nimeumia sana kifuani na hata mgongoni pia. Lakini pia nimeumia sana kichwani kama inavyoonekana. Na bahati mbaya haya yanaonekana kichwani mwanzoni yalikuwa kama vile hayapo hizi nundu, lakini siku za hivi karibuni zimeanza kujitokeza. Na baada ya kupata tatizo lile, maduka ya jirani zangu yalikuwa yamefungwa kwa sababu ilikuwa ni Jumapili. Kwa wasamaria wema walikuja wakanipa msaada. Sikumbuki, lakini nakumbuka nilikuwa nasikia sauti ya kike ambayo ndio iliniambia, Ulamaa, ingia kwenye gari twende hospitali. Mdada muungwana, yeye alikuwa ananifahamu, kwa nibeba mpaka hospitali ya mkoa wa Mwanza ambayo ni Sekou Toure. Kwa nilikaa pale Sekou Toure nikiwa chumba cha wagonjwa mahututi, ndipo ambapo nilifikishiwa. Nilikuwa siwezi kuona. Nilikuwa sijui nani anakuja, lakini wale ambao walikuwa watu wangu wa karibu nilikuwa nawatambua kwa sauti tu. Baadaye walinitoa pale nikakaa kwenye wodi za kawaida takriban mwezi mmoja na nusu nikiwa katika hospitali ya mkoa Sekou Toure, Lakini kikubwa walikuwa wanahusika sana na kutibu majeraha makubwa ambayo nilikuwa nimeyapata mwilini. Lakini mimi nilikuwa sioni. Kwa nikaona kipaumbele changu kikubwa ni macho zaidi ya kitu kingine chochote. Nikiamini mwili huu ni housing tu. Kwa kama naweza nikatengeneza mwili alafu sioni, bado nitakuwa sijafanya chochote. Kwa hiyo nikata shauri niondoke niende hospitali ya CCBRT Dar es Salaam, ambako nilikaa takriban miezi miwili madaktari wakifanya juhudi za kutibu macho yangu. Katika juhudi hizo nikaa miezi miwili CCBRT. Kwa walifanikiwa kunusuru walau jicho moja likaweza kuwa linaona kwa uoni hafifu ambao ninao leo, lakini jicho la kushoto lenyewe likawa halioni kabisa.
Mtazamaji wa Nitetee Sauti ya Mnyonge, Mtanzania, hujafa hujaumbika. Umesikia mazungumzo ya mgeni wangu wa leo, yanasikitisha, lakini kila jambo hufanyika kwa sababu. Anahisi kwa nini alifanyiwa kitendo cha kumwagiwa tindikali na ni nani haswa aliyehusika kumfanyia hili.
Mimi, kama nilivyokueleza, mimi naitwa Mustafa, lakini wengi wananifahamu kwa jina la Ulamaa. Hili jina la Ulamaa ni neno la Kiarabu ambalo tafsiri yake ni wanazuoni. Kwa mimi nimeishi maisha hayo ya kuwapenda wanazuoni, lakini kufanya sana ibada. Muda mwingi nimekuwa nikiutumia nikifanya ibada, hasa nikizingatia nimetoka familia maskini na nikiamini starehe zinaweza zikaniharibia maisha yangu. Kuna mara nilikuwa nasali katika msikiti wa Takwa pale, ndipo nilikuwa nafanya ibada zangu karibu maisha yangu yote pale. Na sikuwa nasali tu, lakini bado pia nilikuwa ni sehemu ya watu ambao tulikuwa tuna support chochote kinachowezekana kwenye msikiti ule. Lakini naamini kabisa mara nyingi ukweli huwa unaumiza. Na kwa sababu nimesema mimi ni Muislamu, labda ninukuu maneno kwenye kitabu kitakatifu. Mwenyezi Mungu anasema akimnukuu mzee Luqman, anamwambia mwanaye, ewe mwanangu Luqman, simamisha swala, amrisha mema, kataza mabaya. Na ukifanya haya basi subiri juu ya makubwa yatakayokukuta. Ya bunayya akimu sala wa amru bil ma'ruf wa tanha 'anil munkar fasbir ala ma asabaka inna dhalika min azmil umuri. Ukifanya mambo mazuri, ukiamrisha mema, ukikataza mabaya, lazima maovu kama haya yakukute, matukio kama haya yakukute. Kwa kama mtu anafanya maovu kamwambia acha, mambo haya yanakukuta. Kuna watu mimi nilikuwa nawaambia hapa mnakosea. Ilikuwa kama utani, wanakuambia utaona. Ilikuwa kama siala, wanakuambia hutujui. Sikutegemea kama wanaweza wakafanya jambo hili. Siku ambayo nimefanyiwa tukio hili, mimi ndo niliongoza ibada ya alfajiri katika msikiti wa Takwa. Ulifanyika uchaguzi hapo, kuna watu walikuwa hawataki kabisa uchaguzi ufanyike, lakini hatimaye uchaguzi ukafanyika. Kwa sababu mimi nazijua shughuli zangu, sikuwa sehemu ya watu ambao waliogombea. Lakini waliochaguliwa wakanitaka, kwa sababu mimi nakaa jirani, nasali pale, ofisi zangu ziko jirani, basi angalau alfajiri niwe nasali pale, na kama hakuna katika wao na wengine wanakaa mbali kabla hawajajipanga vizuri, basi niwe naongoza zile ibada. Nilifanya hivyo. Lakini hivi vitisho vilikuwa mimi nikahisi ni vitisho vya kawaida tu. Lakini bahati nzuri wakati niko ICU nilikuja kuhojiwa na jeshi la polisi, nikawataja, nikasema kwamba kuna watu fulani na fulani walifanya hivi, walisema watafanya. Sikutaraji kama wanaweza wakafanya, kwa sababu sikuamini kama mwanadamu anaweza akafanya jambo hili, na hasa mkiwa mnasali naye pamoja. Lakini hatima yote ndio amenikuta haya. Kama nilivyosema, naishi Ghana, wanaokaa Ghana wananifahamu. Nimeanza kuishi Ghana leo hii na zaidi ya miaka 30 na niko pale. Nyumba zote nilikuwa na uwezo wa kuingia na kutoka, kila mtu ananifahamu. Wanajua naishije, nimefanyia biashara zangu pale, nimekulia pale, nimesomea pale. Kwa sikuwa na mgogoro na mtu yote zaidi ya matukio hayo ya kutishiwa. Lakini hatimaye jambo hili lilikuja kunikuta. Pamoja na kwamba mzazi wangu, ndugu zangu wanasema niliache, nimwachie Mungu, Mungu atahukumu. Naona kwa sababu nilitoa taarifa jeshi la polisi, lakini mpaka leo sijui ambacho kinachoendelea, sijui waliofanya hivyo mamlaka za dola zimewachukulia hatua gani. Lakini bado nasisitiza maneno ya mama yangu kwamba kama dola imeshindwa kuhukumu hapa, basi yuko hakimu ambaye ana mamlaka, ana uwezo mkubwa sana wa kuhukumu juu ya jambo hili. Naamini sijadhulumu, naamini sijamtendea mtu jambo baya, lakini kama nimedhulumiwa katika misingi ya kiibada, basi naamini dunia ni mahala ambapo hatutaishi milele.
Una mke na watoto wangapi?
Namshukuru Mungu na mke mmoja na watoto watatu. Mara nyingi huwa nasema watatu lakini na sita.
Mimi huwa nasema wanne kwa sababu nilikuwa na afya yangu, nilikabidhiwa mtoto wa dada yangu, marehemu shemeji yangu alifariki, kwa nilikuwa naishi naye pia. Kwa amemchukua sasa hivi baada ya mimi kuwa nimepata matatizo. Kwa nilikuanza kumlea yeye kabla ni yatima, kabla hata sijazaa wanangu hawa. Kwa mimi na watoto wanne ambao wote ni mabinti
Na wote wanakutegemea.
na watu wananitegemea.
Ulikuwa na mali, ulikuwa na maduka, lakini ulikuwa na biashara zako nyingine, ulikuwa na mashamba kama unavyosema,
Nilikuwa na kiwanja.
ulikuwa na viwanja. Vitu vyote umeuza. Unaendeshaje maisha yako kwa sasa?
Yaani kinachonisaidia wakati mwingine nasema ni namna ambavyo niliishi kwa wema na watu. Kwa sababu kama nilivyosema, kiwanja niliuza, duka moja niliuza, moja sijaliuza, lakini ndio lile ambalo nililopatia ajali. Lakini ukiongelea maduka naumia zaidi kwa sababu ni njia panda nyingine. Nilikuwa niko hospitali CCBRT, niliwaachia duka langu ambalo ndio lilikuwa lina kila kitu, waliuza kila kitu, wakaenda wakachukua na mkopo benki. Ya niko CCBRT nalipa deni, wameuza vifaa, kwa kuna maprinter, kwa kuna kompyuta, wameuza wakakimbia. Kwa hiyo ukawa ni mtihani mwingine tena, lakini namshukuru Mungu, lile duka ambalo nililopatia matatizo linapakana na soko la Ghana Complex, soko ambalo limejengwa hivi sasa. Miaka 6-7 nyuma niliwahi kutobolewa pale ukuta na wizi wakaiba. Kwa wakati wanajenga hii fence nikaona unaweza katokea jambo, kwa nilihamisha vitu vingi nikahamishia kule. Wakati mimi nipo pale nilikuwa nafanya tu biashara zangu ambazo nazijua, nafanya swap, nafanya miamala ya pesa na kusajili laini. Kwa hiyo nilikuwa napata ile ya kula, lakini natengeneza mazingira ya kuja kufanya biashara nyingine pale ya kuuza vinywaji, juice nini, kwa sababu yangu kuna grocery. Kama mtu anauza grocery pale pombe, basi mimi hapa nitauza juice, nitauza maziwa, watu watakunywa. Kwa vitu vingi nilihamishia kule. Kwa hiyo vile vitu vyote vili huko waliuza, wakauza kila kitu na wakakimbia.
Ustazi, ni ngumu sana kuona mwanaume kama wewe anatoa machozi, lakini ninajua kilichoko ndani yako. Narudia kukwambia pole. Ni nani aliyeuza hivyo vitu?
Asante. Unajua kinachonifanya nitoe machozi sio kwa sababu ya vitu vimeuzwa. Sio kwa sababu ya vitu vimeuzwa. Mimi nimefanya biashara kama nilivyokuambia muda mrefu sana. Nilipata losi nyingi sana. Wakati nimetobolewa ile duka langu, watu waliiba vitu. Nilikuwa na nguvu. Namshukuru sana mzee mmoja yuko Mwanza, anaitwa Abasi Mgula. Wakati alikuwa anamiliki Deluxe. Alinikuta nalia mbele ya duka, akaniambia Mustafa, ingia kwenye gari. Nikaondoka na gari mpaka mjini, tukapaki NMB. Akanambia futa machozi, tafuta mtu akukusaidia, akukopeshe hela ukaendelee na biashara yako. Akaniacha NMB, mimi nikijua anaenda kunipa hela, lakini alinisaidia jambo kubwa sana. Nikaingia dukani kwa Masubo wakati yuko hai, wakati huo akanikopesha na rafiki yangu Edom ambaye alikuwa meneja wake pale. Nikaendelea kufanya biashara. Nilikuwa na nguvu, nilikuwa na uwezo wa kufanya kazi. Alifanya jambo hili, alilolisimamia ni mdogo wangu. Mdogo wangu nimemsomesha, nimemlea mimi. Hata ubini anaotumia anaitwa Shabani Mustafa. Tumechangia naye mama. Nimemsomesha kuanzia primary mpaka sekondari, mpaka chuo nimempeleka mimi VETA. Baba yake nimemjua nikiwa niko hospitali. Lakini yeye ndo sijui alishirikiana na watu, nasikia alianza starehe wakati nipo, akapata sijui loss kidogo, baadaye akaamua kuuza kila kitu. Nimetoka CCBRT nikampa hela nyingine ambayo nilikuwa matumizi, nayo pia aliondoka nayo.
Ustazi, una familia na una mke, mke ambaye alikuwa anaujua uzuri wako kabla hujamwagiwa tindikali, mke ambaye alikuwa anajua nina mume mzuri.
Naam. Bila shaka. Naam, naam.
Alilipokeaje hili baada ya wewe kumwagiwa tindikali na baada ya sura yako kubadilika na kuwa kwenye matatizo?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi ni miongoni mwa watu ambao tumejaliwa kupata wake wema. Kuna tofauti kubwa sana kati ya mke mwema na mke mzuri. Mimi na mke mwema ambaye alipokea tatizo langu, amelichukua, amelibeba, na kwa kupitia yeye naamini hata wanangu pia wana imani huyu ndio baba yetu na hatuna baba mwingine zaidi ya huyu. Kwa mke wangu ninaye mpaka leo, naishi naye, anahangaika, anapata shida, maisha yetu yamebadilika, lakini mpaka leo niko naye mke wangu.
Mtazamaji wangu, katika mazungumzo yetu na ustazi ameniambia mke wake alilipokea vizuri. Basi wanawake wote Tuige mfano wa mke wa ustazi. Lakini amesema alikuwa na mali zake, ameuza zote. Alikuwa na chochote alichokuwa nacho ameuza ili kuweza kupigania afya ya mwili wake. Leo yuko mbele ya luninga yako. Sijui ustazi, unawaambia nini Watanzania ambao sasa wanakuona? Kuna Watanzania ambao wana mapenzi mema, kuna mashehe, kuna Waislamu wenzio ambao wanakuangalia kwa sasa. Sijui una lipi la kuambia?
Kikubwa mimi nataka niwaambie Watanzania wenzangu na walimwengu wenzangu kwa ujumla kwamba mimi naumwa. Naumwa, nimeumia kama ambavyo naonekana. Nilikuwa naona vizuri, nilikuwa nafanya shughuli zangu vizuri, nilikuwa naweza kukaa kwenye kompyuta nikafanya kazi, leo siwezi tena. Nilikuwa nanyoa kipara, natembea juani, leo siwezi tena, lazima nivae kofia. Nilikuwa nacheza mpira. Kwa kuna wakati tulikuwa tukigamua kugawana timu ya huku na timu ya huku, kama hatuna jezi nilikuwa na uwezo wa kuvua shati na tukakaa tukacheza, lakini sasa hivi siwezi kufanya namna hiyo kwa sababu kifua changu kimeharibika, mgongo wangu umeumia, mashavu yangu yameumia. Nahitaji support ya Watanzania wenzangu, nahitaji support ya walimwengu wenzangu, nahitaji support ya ndugu zangu kwenye imani Waislamu, lakini nahitaji support ya Watanzania hasa bila kujali itikadi zao. Huko kote nilikopambana, nimepambana mimi kama mimi, lakini wapo watu ambao wamenisaidia. Na wamenisaidia bila kujali itikadi zetu za kidini, wamenisaidia kama mwanadamu mwenzao, wamenisaidia kama Mtanzania mwenzao, wamenisaidia kama mlimwengu mwenzao. Kama nilivyosema, nimeuza kila kitu ili niweze kunusuru maisha yangu, lakini mpaka kufikia hapa sioni, nikiingia ndani sioni cha kuuza. Na nashukuru Mungu ninayo makazi, lakini siwezi kuyauza kwa sababu ni ya wanangu hayo. Wako watu ambao wamenisaidia na sio Waislamu, na kwa kweli lazima niseme kabisa kwa dhati ya moyo wangu, kaka yangu, mimi napenda kumuita mwalimu wangu Brother Eric James Shigongo. Mimi ni mwanafunzi wake Street University. Sina elimu kubwa sana, lakini nimesoma sana kupitia yeye. Aliposikia nimepata matatizo alikuja Mwanza kuniona hospitali ya Sekou Toure. Lakini pia moja kati ya matibabu ambayo nayazungumzia, aliweka mkono wake kwa kiasi kikubwa sana nikapata tiba. Lakini peke yake hawezi. Ana mambo mengi, ana watu wengi wanamfuata na wanamsumbua. Kwangu mimi alifanya na ninashukuru kwa kila alichokifanya. Na kwa kweli lazima nimshukuru sana. Amenisaidia. Lakini naleta kwenu kama Watanzania wenzangu, kama Mtanzania mwenzenu, mimi naumwa. Naamini kabisa tukiunganisha nguvu wa Tanzania, wako watu wenye uwezo ambao Mungu amewajalia. Jambo langu mimi nadhani ni kubwa sana, lakini wao wanaweza wakalifanya na likawa dogo sana, wala lisiathiri chochote. Lakini kwa Watanzania wenzangu wadogo wadogo tu ambao wakiunganisha nguvu zao 200 200 bado zinaweza zikanisaidia mimi. Lakini niseme na niseme wazi kabisa kwamba kama ninavyosema, nilikuwa wakala mimi wa makampuni mpaka leo. Nimekuwa wakala wa Vodacom toka Vodacom inaanza. Sikuenda kuomba uwakala. Voda walikuja kuniomba niwe wakala wao. Sina hakika, lakini nadhani watu ambao nimesajili kupitia tili yangu mimi wanazidi watu 100,000. Nilikuwa nasajili wastani kwa siku nasajili kitabu kizima chenye watu 100. Kwa nimesajili watu wengi Vodacom, nimesajili watu wengi Airtel. Kwa makampuni yote nimewaingizia watu wengi sana. Nimefanya sana biashara ya miamala. Hakuna mtu ambaye anakaa Ilemela asiyejua Ulamaa Phones, asiyejua Ulamaa Communication. Nimefanya kazi na kampuni ya simu TTCL. Leo ukipita Magu unaona kazi ambazo nimezifanya, na zingine ni hatarishi sana. Nimekuwa nikipita naenda Dar es Salaam kwa basi, kuna mara nilipanda juu ya nguzo na nguzo tumeziunganisha chini ya daraja, nikivuta kebo inayokwenda Misungwi. Kwa kuna kazi nyingi sana naziona nimefanya na haya makampuni. Kama yanaweza kurudisha fadhila kwa watu ambao wamefanya nao biashara, basi nadhani si vibaya na ni bora sana kurudisha fadhila kwa watu kama sisi ambao tumewatumikia, na naamini wananisikia na wanaweza wakatenda. Nahitaji kutibiwa, na nilikuwa nitibiwe, nimetibiwa kama nilivyosema Sanitas, nimetibiwa mwezi wa 10 na gharama za matibabu nimelipa milioni 3, pamoja na kwamba wenyewe walikuwa wanataka milioni, lakini waliweza wakanikubalia kwa milioni 3. Lakini sikuwa nataka ziwe operation 4. Nimefanya moja mwezi wa 10, nilikuwa nifanye mwezi huu wa 3, lakini sikuweza kwa sababu sikuwa na hicho kipato cha kuweza kufanya hiyo operation. Kwa hiyo madaktari walikuja kutoka India, sikuweza kwenda. Imesemekana wanaweza wakaja tena mwezi wa 5. Naamini Watanzania tukiunganisha nguvu mnaweza mkanisaidia. Inawezekana nisiwe kama yule ambavyo nilivyokuwa mwanzo, lakini ninachotafuta niweze kutoka na mimi kufanya shughuli zangu kama nilivyokuwa nafanya mwanzo, na niweze kuwasaidia na mimi wengine, lakini kubwa niweze kuisimamia familia yangu na wanangu niwavushe, hasa kwenye swala la mahitaji ya msingi kama shule, Na hata chakula. Maisha yangu yamebadilika sana. Niteteeni Watanzania wenzangu, nahitaji sana support kutoka kwenu.
Tanzania ambao mmemuona ustazi, mmeona tatizo alilonalo. Ninaamini tukiungana pamoja kwa chochote kidogo ulichonacho kitamfikia ustazi.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.